Kuna muda mwanangu Hasani huwa namkubali sana, lakini kuna muda huwa anazingua kinoma noma. Oya, acha tu bwana. Mara juzi tulipanda daladala mimi na mwanangu Hasani. Hasani alipata siti, mimi sikupata siti, nikawa nimesimama. Tumefika kituo fulani hivi, kuna mama mjamzito akawa anaingia pale. Oya, litumbo lilikuwa likubwa, limetuna. Nikasema mwanangu Hasani hapa hivi inabidi ampishe mama akae, lakini Hasani hakupisha. Alibaki vile vile kwenye kiti. Mama mwenye mimba akasimama mwanzo mpaka mwisho wa safari yake. Hasani hakusimama, hakumpisha. Oya, tumeshuka hivi nikamuuliza, oya Hasani, yule mama alikuwa na mimba na tumbo ni likubwa vile, ukamuona lakini kumpisha kwa nini? Akasema wewe DNA hujui. Wakati anafuata utamu alienda yeye mwenyewe hata kunishirikisha mimi. Unaweza ukashangaa hata alininyima na mimi. Akasema Hasani mwanangu unazingua, hivyo sio fresh mwanangu. Basi ikaisha. Lakini kilichonikuta mimi leo, oya, kuna mama huyo amekuja pale kwenye street. Sio mama, ni mdada kama ana miaka kama 28 hivi. Oya, ameingia kama ni mjamzito hivi, ana tumbo. Nikampisha siti akae, ile amekaa hivi, kumbe kwenye tumbo ni manguo. Yaani sijui ni kidume gani huko kimetoka kudanganya kama kina mimba chake. Oya, imeniuma vibaya mno. Yaani nimeumia. Nikasema kwanza amemdanganya mwanamume mwenzangu kwamba ana mimba, kumbe hana mimba, anatoa manguo. Nimempisha siti, amenidanganya na mimi. Haya, imeniuma sana aise. Wanangu, yaani nimeumia sana leo. Kama siku nimewahi kuumia, leo nimeumia aise. Wanawake hapana aise. Wanawake.